Kwanza nitaanza kushukuru governor kutupatia fursa hii. Vile mmesikia, jina yangu ni Joan. Mimi natoka Postal Corporation of Kenya. I'm sure wote mnajua Posta Kenya na mumetumia services za Posta Kenya. Kwa hivyo leo niko hapa ili niwaelezee juu ya one solution ambayo tumedevelop ambayo itasaidia wanafunzi, itasaidia county, itasaidia wananchi wote doing cash transmission. So katika Posta for a very long time hatukuwa na solution ambayo you can send money through the system. But now we have a solution called Posta Pay. Posta Pay ni product ya Postal Corporation of Kenya ambayo tulidevelop na inaweza kufanya vitu tatu. Kwanza, you can send money from one person to another. Vile tunatumia M-Pesa, hiyo Posta Pay pia itatupatia huduma kama Airtel, T-Kash ama M-Pesa. Tofauti ni kuwa yetu sasa ni product ya serikali ambayo tumeiunda ili wananchi pia waweze kuwa na an alternative. Pia iko na very good rates, competitive rates. So other than sending money from one person to another, pia iko na solution inaitwa merchant solution na iko na agency solution. So agency pia inawawezesha kwenda posta yeyote, muweke pesa kwa simu ama mtoe pesa. Alafu pia tutakuwa tuna ajiri, tuna recruit agents ambao watakuwa wanafanya hii kazi kwa niaba yetu. So ukiwa agent, ukiwa a young person, ujue kuwa kuna opportunity ya kupata kazi. Alafu from there you build yourself, and if you have an existing business, you can enhance your business by becoming a Posta Pay agent. Sasa kitu muhimu na sababu ambayo nimesimama hapa leo, I would like to talk about the Posta Pay Merchant Solution. So Posta Pay Merchant Solution inawezesha counties, government na mtu ambaye ako na biashara kudisburse pesa ama kufanya collections. So that we are relevant to this day to day, the Posta Pay solution has a disbursement system. Na hii disbursement system is to support initiatives ambayo county pia imefanya hii disbursement ya wanafunzi. So we have a disbursement solution which we will allocate the county with a pay bill, na the county accounts team will only be able to come up with a list of the student beneficiaries. Ukishapata hiyo list, you upload it on the system. Na ukiupload kwa system, with a click of a button, itaenda to the respective schools na itakuwa na details zote za wanafunzi. Iko na jina ya wanafunzi, admission number, the amount or NEMIS number, and the exact school where that student is. So why we are here today is to assure the governor that even as you continue doing disbursements, we want to make that work very easy for you. We want to enhance accountability, enhance efficiency and effectiveness. Ndio sababu wakati mtu yeyote akikuja na aseme anataka kuona list ama records ya wanafunzi ambao wamelipwa, una click to your portal na utaweza kutoa, generate its own reports. So for us, it's the assurance that we work very closely with all the counties. This is a system that is being used to pay salaries, to collect all any other collections. So what we are assuring the governor, his team, and also wazazi na wanafunzi, ikiwa tutatumia hii solution inaitwa Posta Pay, hizi shida zote zote za kusema hatujui kama wanafunzi wako ama hakuna, mtu yeyote ambaye anataka kuona hizo records atapewa tu credentials and they'll be able to see the list of students and the payments made. So we are making your work, Your Excellency the Governor, easy. We support what you're doing. We support what the parents have said, and we support the students because we know there is no future without students. So tumewarahisisha kazi, and you're going to save costs. You're not going, our costs are very competitive. You will eliminate all the manual processes, records. Reconciliations is real time. Alafu notification itaenda kwa shule Itaenda kwa mzazi, pia itaenda kwa the accounts team. So thank you very much, Your Excellency, and I want to urge all the residents, kama uko na simu, another importance of PostaPay, tofauti ya PostaPay na zingine, hauhitaji kukua kwa simu fulani. Kama uko na Airtel, kama uko na T-Kash, kama uko na Safaricom, unaweza kwenda kwa app udownload PostaPay, ujiregister na uanze kufanya biashara yako, na utaona kuwa uta save costs by between 30 to 60%. So it has no limitation. Haitakulimit kama uko kwa any telecom line, unaweza tumia from any of the mobile money providers. It's also very flexible. You can open sub wallets. For example, ukiwa na your main wallet ya PostaPay, you can open other sub wallets. Ukiwa na biashara, utaweka pesa kwa sub wallet ya biashara. Ukiwa na school fees ya kulipa, unafungua sub wallet ya hiyo school fees. Ukiwa na any other collections, kama ni chama, kama ni harusi, you can use that system. So we are here to say, support Postal Corporation of Kenya, build Kenya, buy Kenya. Hii ni product ya serikali, so hata kwa county to onboard Postal Corporation of Kenya, hakutakuwa na any audit queries. We are government, the counties are government, so we just need to partner and the system is up and running. Thank you very much, and all the best, Governor. We are here to support you. Well done for the work you're doing, and all the best.